Wazee wa Kaya katika kaunti ya Kilifi wamepinga matumizi ya kitabu cha Kigiriama kilichozinduliwa hivi maajuzi kwa misingi kwamba hawakuhusishwa na kwamba kitabu hicho ni bandia.
Wakiongozwa na katibu wa wazee wa Mijikenda ukanda wa Pwani Karisa Mwarandu, wazee hao wametishia kuelekea mahakamani kupinga kujumuishwa kwa kitabu hicho kwenye mtaala wa elimu. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku ya tatu tangu kitabu cha Kigiriama kiweze kuzinduliwa na kujumuishwa katika mtaala wa elimu hapa nchini. Na kama unavyosikia basi, jamii ya Mijikenda katika eneo hili inapinga hatua hiyo ikidai kwamba kitabu hicho ni bandia.
Hicho kitabu si cha Kigiriama, na kama ni Kigiriama si Kigiriama kile ambacho kinastahili kufunzwa watu. Nilifurahi niliposikia kwamba kuna uzinduzi wa vitabu, lakini nilipofika pale nilishangaa kuona Bwana Samson Kahindi Iha anazindua vitabu mbele ya profesa mwandishi, profesa mkongwe Ngugi wa Thiong'o kwa maneno ya udanganyifu. Nikisema udanganyifu ni kwamba title ya kitabu ambacho kilizinduliwa kwa Kigiriama kinaitwa Na Hufurahie Kigiriama. Sasa nikaona kitabu cha Na Hufurahie Kigiriama kikiwa kitaingia shule, neno hufurahie Kigiriama hilo si neno la Kigiriama.
Kama jamii ya Mijikenda sisi tunasema ile lugha ambayo imeandikwa katika vile vitabu hatuitambui. Kwanza haina ufasaha. Pili, wale ambao watavitumia vile vitabu ni watoto wetu na wajukuu wetu, na hatukuhusishwa.
Kwa hivi sasa basi, wazee hawa wa jamii ya Mijikenda wanadai kwamba iwapo serikali haitaingilia kati na kukatiza basi matumizi ya kitabu hiki katika mashule, watajitahidi na kuingia mahakamani ili kupinga hatua hiyo.
Ikiwa imeshindikika hata vinaingia kwa soko, sisi tuko tayari kwenda kotini ili kupinga hivi vitabu kwenda kuingia ndani ya mashule kufundishwa, kwa sababu vitawapotosha watoto, vitapotosha vizazi vijavyo.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu sakata hii ya kitabu hiki cha Kigiriama.